Rai yetu, haya mambo bado yanaendelea haya ya bei kuongezeka, hasa baada ya kuja na hili jambo jipya la mgogoro wa Russia na Ukraine. Rai yetu sisi tuendelee kukabiliana na majanga ya aina hii huku tukiwajali wananchi maskini ili kuweza kuona ni namna gani tunatekeleza kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji ili kuweza kuwezesha uwekezaji mkubwa uendelee kuja Tanzania kwa ajili ya kutengeneza ajira na kutengeneza vyanzo vipya vya kodi ambavyo vitawapunguzia mzigo na kuwapatia vyanzo vya fedha wananchi wetu kwa ajili ya shughuli za maendeleo.
In terms of further investment, in a letter that they've recently written to the FCC, they've committed to over $500 million of investment in Tanzania, 180 million in this deal, and then a further 350 odd million in further expansions in Tanzania. So I think that's a real, real commitment for Tanzania, and that's why I think I said it was a win for Tanzania.